Kuna jamaa mmoja bwana huko Njombe amembaka mtoto bwana mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Umeona, mtoto wa mwaka 1 na miezi 7. Naomba tuelewane, mtoto wa mwaka 1 na miezi 7. Na nafikiri kwa wale ambao mna watoto au nyumbani una mtoto wa umri huo, unaweza ukajua ni mtoto wa aina gani ambaye namzungumza. Mtoto wa mwaka 1 na miezi 7 ni mtoto mdogo sana, lakini huyu jamaa bwana alimbaka huyo mtoto huko Njombe. Alimbaka kwa sababu mamake mtoto alitoka, ni wapangaji walikuwa wanaishi nyumba moja na walikuwa wamezoeana, yani baina ya huyo mama na huyo bwana. Kwa hiyo wakati wamezoeana humo ndani na nini, kwa hiyo mama alitoka tu akaenda kuchota maji, basi huyo bwana ndo akafanya kitendo hicho cha kumbaka mtoto. Na hiyo ni kwa sababu yeye alikuwa ni mpangaji pamoja na huyo mama, lakini pia vile vile alikuwa amemzoea huyo mtoto, yani kumbeba na nini na nini. Kwa hiyo mama wakati ametoka kwenda kuchota maji mara moja, akijua kwamba nyumbani ameacha mtu mkubwa amwangalie mara moja mwanae, lakini huyo huyo ndo alitumia nafasi hiyo kuweza kumfanyia mtoto huo ukatili wa kumbaka mtoto mdogo mwaka 1 na miezi 7. Sasa bwana huyo bwana amehukumiwa kifungo cha maisha, amehukumiwa na mahakama ya wilaya ya Njombe. Huyo bwana anaitwa Steward Mkongwa, ana umri wa miaka 33 kwa kosa hilo la kumbaka mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Na unyama wake huo huyu bwana aliufanya ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka jana katika mtaa wa Mwembe Togwa, halmashauri ya wilaya ya Makambako wilayani Njombe. Ndio huyo bwana alipofanya huo unyama wake wa kumbaka huyo mtoto. Sasa hakimu alisema mshtakiwa amekiri kwamba amefanya kitendo hicho cha kumwingilia mtoto baada ya mama yake kwenda kuchota maji. Yeye mwenyewe amekiri. Lakini kabla ya hukumu hiyo, mshtakiwa alipewa nafasi ya kujitetea. Alisema kwamba yeye ana familia inamtegemea, kwani ana watoto wawili wa kuwazaa, lakini pia vile vile ana watoto 6 ambao ameachiwa na marehemu kaka yake. Na alidai kwamba yeye na mke wake waliachana kutokana na mitafaruku mbalimbali ya kifamilia. Sasa hafahamu kwamba mke wake yuko wapi wala watoto wake wanakula nini ama nini nini, anasema yeye kwamba hajui. Kwa hiyo alikuwa anaomba apunguziwe adhabu, lakini pia vile vile akadai kwamba yeye mwenyewe anaumwa miguu yote miwili kwa sababu aliwahi kupata ajali sijui na nini, yani katika harakati za kujitetea. Lakini baada ya utetezi huo, hakimu Mlowe alimhukumu mshtakiwa huyo kifungo cha maisha kutokana na kifungu cha sheria namba 131 kinachosema mtu yoyote anapotiwa hatiani kwa kosa la ubakaji kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 10, adhabu yake ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo huyu jamaa amehukumiwa kifungo cha maisha kwa sababu ya kosa hilo la kumbaka mtoto mwenye mwaka mmoja, mtoto mwenye mwaka 1 na miezi 7. Jamani, watu hawa tunaoishi nao majumbani, jamani, tuendelee kuangalia watoto wetu hawako salama. Lakini pia usimwamini mtu yoyote na watoto wako. Yaani mtu yoyote usimwamini na watoto. Majumbani mwetu tunajua tunapata wageni, wanawake, wanaume, tuwe nao makini. Sijui tunakuwa na wasaidizi wa kiume, tuwe nao makini. Sijui ndugu mtoto wa nani wa kiume unakuja naye unakaa naye nyumbani kwako kwa mapenzi tu kwa ajili ya kukuangalizia watoto wako. Tunaishi na wapangaji, tuwe makini na watoto. Asijifanye amemzoea mtoto wako, asijifanye nini wala nini. Tuwe makini na watoto wetu jamani. Kuna watu hawana utu, hawana ubinadamu. Yaani shetani wao wa ngono akishasimama amesimama, hajali huyu ni mtoto, hajali chochote. Kwa hiyo tuwe makini na watoto wetu. Kikubwa tu tuwaangalie wenyewe kwa ukaribu sana na kuwauliza kila siku kama kuna chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo huyu bwana ndio hivyo amehukumiwa kifungo cha maisha, na ndio maana hakimu kulingana na kosa lake na kifungo cha sheria kinavyosema, na ndio maana amehukumiwa kifungo cha maisha. Huyu bwana ana umri wa miaka 33 tu, lakini anaenda kuyamalizia maisha yake gerezani. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.